You changed the politics of this country. June 25th, mulimaliza Kasongo. But you also finished the politics ya kienyeji. Mulimaliza hiyo ya kienyeji ya zamani. You are now in the politics of Doge. Doge, kama Americans wanasema. Kuna Mjaluo aliniambia hiyo inaitwa donge. Doge ya Elon Musk is where you are. You are changing the fabric of our politics. Do not stop. You are today, you are tomorrow, you are the day after. Asanteni sana. God bless you all.
Thank you, sir. Thank you, Mheshimiwa. We have all heard the wise counsel from our leaders. And of course, that is to say they have heard our messages because remember, we had a rider. Tulikuwa na mazungumzo hapo awali na tukasema kwamba paka tueleze viongozi wetu vile ambavyo tunataka. Na kwa jinsi ambavyo mmepata kuwasikiza, sinaona kweli wanaelewa kitu ambacho wananchi wanataka. Si ndio? Sawa sawa basi. Ladies and gentlemen, Your Excellencies, kindly, I wish to request with the utmost humility to introduce more leaders who have also joined us here today. May I please recognize Mheshimiwa Wakili Edward Mureu. This is the member of Gatanga constituency. He's the founder member of UDA and currently the Secretary Legal Affairs of UDA. He's a NEC member there. Karibu sana Mheshimiwa. Mheshimiwa PLP, Unite Liberate. We are united. Kila mtu amefika hapa kweli. I also wish to recognize Mheshimiwa Jessica Mbalu. Mheshimiwa Jessica Mbalu is a member of the Wiper Party. She's a dear friend to Her Excellency, our party leader, PLP Party, and she's from Kibwezi East constituency. May I also recognize Dr. Peter Mbae. Dr. Peter Mbae is the former head of the Government Delivery Services. Asante sana, Dr. Peter Mbae. And I would also like to recognize a few more members who have also just arrived. We have Mureithi Kangara. We also have Honorable Muiruri. He's a founder member of the NARC Kenya Party at the time. 2 decades later today, we are unveiling, we have a new party, PLP. We have Patrick Kinyori. We have Caesar Wanjao. We have Kibe Mungai. We also have Professor Naituli. We have Mama Betty Murungi. We have Honorable John Gituku, the elected MCA of Maela Ward from Naivasha. Asanteni sana. We continue appreciating you creating time and truly speaking in a singular voice, because the language from today going forward is uniting and liberating. Unajua wakati tukianza tulikuwa tumeshashika ile speed. Mimi sioni kofia zetu, maua yetu iko wapi? Iko wapi? Bendera ya Kenya naona inapeperuka, peperuka, peperuka juu kabisa. Safi kabisa maua. Nilisema tutafute nafasi chini ya viti vyetu. Kuna zile placards ambazo zinaonyesha chama cha PLP kinasimamia nini. Basi tuchukue hizo. Kwa wakati huu ningependa kumpa nafasi hii Mkenya daima. Iwapo kuna Mkenya daima halisi na halisia ambaye tunamjua, basi anaitwa ERIC WAINAINA. Wangapi hapa wanamjua? Jamani, hapa wangapi wanamjua? Tunamjua ERIC WAINAINA? I have the absolute pleasure to invite him. And remember, we said there's so many ways to contribute to the welfare of this country. And this gentleman, ERIC WAINAINA, has done so through art. We are not limited to how we can contribute. ERIC WAINAINA, please. Floor is all yours.
DJ, just hang on for that for a second. Honorable Martha Karua, thank you so much for inviting us here today. Thank you. All protocols observed. Let me tell you the Kenya that I want. I would like a Kenya where elected officials and civil servants are not allowed to profit or to own private enterprises.
I would like a Kenya where elected officials and civil servants show up at the office and they know that they're there solely for the benefit of the Kenyan. They get a salary, which is enough. They get a pension. They get health care. They get education for their children. But everything else they do, they know is for the Kenyan. Na gari pia maximum. Gari ambayo wanaendesha, Suzuki Alto maximum. Na wanajipeleka wao wenyewe. Na wanajifungulia mlango kwani mkono umevunjika. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na vijana wa Gen Z. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani. Nia yao ukombozi. Thank you, brother. Kuvunja pingu za ukoloni. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe wa amani. Daima mimi ni Mkenya, mwananchi mzalendo. God bless you all. Thank you.
Asante sana ERIC WAINAINA. Ujumbe upo nyumbani, sio? Daima mimi nini? Daima mimi nini? Let me see us wave our Kenyan flag up and high. Wave our Kenyan flag up and high. Daima nini? Asante sana. ERIC WAINAINA is also known for his hit, Nchi ya Kitu Kidogo. Na basi party leader wa Injector amesema akipata nafasi pale EACC atafanya kazi vilivyo. Asanteni sana. Ningependa sasa kuchukua nafasi hii nimwalike SG wetu, Secretary General wa chama cha PLP, ili aweze kutuongoza kwa awamu inayofuatia. Awamu bila shaka sisi tumekuwa tumeingoja kwa hamu na gamu jamani. Asante sana SG, karibu.
Asante sana, asanteni sana kwa uvumilivu wenu. I'd like to invite my boss and party leader, the Honorable Martha Karua, so that she can introduce the remaining speakers. Asanteni.
Anguka nao cheki. Anguka nao twende down low now.
Asanteni.
Stand up to your feet, mikono juu alafu click. Tuliza pesa alafu one leg. Anguka nao. One leg. Anguka nao. Anguka nao.
Asanteni, asanteni. Tutaanguka nayo bado. PLP, Unite, Liberate. Tuko hapa to unite and liberate. I will start by introducing my international guests. I've been called because the MC may not know them as well as I do. And we have in the house Dorothy Semu, KC. KC ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo kutoka Tanzania. Dorothy, come to the podium. As she comes to the podium,